Your Excellency, kwa ruhusa yako, kuna maofisa wa serikali wasimame tu watambulike, Regional Commissioner na timu yake na County Commissioner wako hapa. Vile vile asante sana our maofisa including Regional Director of Education wote wako hapa. Asante. Wengine ambaye ningetaka kutambua kama sijamwalika His Excellency ni walimu wa shule hii na POM ambaye wameshirikiana na mwalimu mkuu kufanya hii kazi. Walimu wako wapi? Walimu tumewaona, wapigie makofi jameni, wanafanya kazi mzuri hawa. Sasa wengine wa Excellency ambayo wameshirikiana pamoja na mheshimiwa ni National Government CDF, Chief Executive Officer na Board Directors wengine wako hapa, tusimame tu tuwatambue. Asante Your Excellency. Sasa imefikia wakati wananchi na wauliza, jameni, tusimame tuweze kumwalika His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya na makofi moja, moja, mbili, karibu.
Asante sana, tafadhali tuketi. Waziri wetu wa elimu, Waziri Salim Mvurya, gavana wetu wa Kwale, rafiki yangu mjumbe wa hapa Mheshimiwa Mohamed Ali, mwalimu mkuu, wanafunzi, walimu na wazazi wa Frere Town Primary School, hamjambo? Salamu alaikum. Happy New Year. Nisalimieni kwa hewa. Asante sana, thank you very much. Mimi nimeshukuru sana kufika hapa, nimealikwa na mjumbe wenu Mheshimiwa Mohamed Ali kuja kuzindua huyu mradi wa kufurahisha na kupendeza macho, na mimi nimekagua hii mradi na tumetembea Kenya pahali kwingi, na tukisema ukweli hatujaona haya. Pongezi sana mheshimiwa. Serikali yetu ikiongozwa na Rais William Samoei Ruto imetilia maanani sana mambo ya masomo ya watoto wetu, na ndiyo tungetaka kuchukua nafasi hii kuuliza wabunge wote wale tumepatia pesa ya CDF waige hii mfano ya Mohamed Ali, wajenge madarasa, wajengee watoto vizuri, watoto waweze kusoma. Pia tungetaka kusema tumeajiri walimu 56,000 ndio ile kila shule ikuwe na walimu wa kutosha, na hiyo mpango unaendelea. Pia kwa ile pesa ya masomo ya capitation, serikali imetoa mabilioni ya pesa ndio hao watoto wetu waweze kusoma. Kwa hivyo tukija hapa ni kwa sababu ya ile mkazo tumewekelea kwa mambo ya masomo. Na wazazi, nataka kumuuliza na nyinyi mfanye kazi yenu, mwalee hao watoto wetu vizuri, mwafundishe zile tabia nzuri, na hao watoto pia wakuwe watiifu, waheshimu wazazi, waheshimu walimu, ndio tuweze kuunda hawa watakuja kuwa Wakenya wa maana siku za usoni. Kwa hivyo sisi hatuna mengi, sisi ni kusema tumeshukuru sana. Nimetembea kwa hii darasa na ni safi sana, na iko na hewa nzuri, na iko na madawati nzuri, na watoto ni wasafi. Hata nyinyi akina mama napongeza nyinyi, watoto wenu ni wasafi sana. Na huyu Mheshimiwa Mohamed Ali, Rais William Ruto na mimi tunamheshimu sana na tunampenda sana kwa sababu ya kazi yake. Na sisi tunauliza watu ya Nyali, mshikilie yeye kwa maombi na kumuunga yeye mkono. Mtamshikilia? Unajua, mkipata mchapa kazi, msichezee kiongozi kama huo. Kuna area zingine watu wamechaguliwa tu kazi yao ni kuzurura. Hao watu tumewapatia pesa, huoni kazi. Lakini hapa kwa Moha tukija tunaona kazi nzuri. Kwa hivyo sisi, rais na mimi, kama kuna kiongozi tunategemea katika kaunti ya Mombasa ni huyu Mohamed Ali. Hata kama anahangaisha rais na mimi kila siku akitafuta mambo ya Nyali pia ni sawa. Huyu Moha ananihangaisha sana, anahangaisha rais kila siku Nyali, saa 7 Nyali, jioni Nyali. Nyinyi ndio mnatuma yeye aendelee kutuhangaisha? Simwambie wachana na sisi kidogo.
Mnataka aendelee kutuhangaisha? Hata nyinyi si watu wazuri. Sasa nyinyi mnatuma Moha kuhangaisha rais na mimi, lakini tunasema bora hakuji kusema mambo yake binafsi, anaongea mambo ya watu ya Nyali ni sawa, si ndio? Yeye hakuji kusema mambo yake, hakuji kutafutia tumbo yake, anakuja kutafuta barabara za Nyali. Wakati kulikuwa wakati ya El Nino, alikuja kutafuta chakula nikampatia, anaendelea kuja kuongea mambo yenu, na hiyo ni sawa. Tumeongea mambo ya hii shule, hii kiwanja ambaye nimeambiwa watoto wanakatazwa kuchezea hapa, si ndio? Sasa tunauliza hii watoto watakatazwa kucheza namna gani tukiweko? How? Eh? So wewe county commissioner please. Where is the county commissioner? Uhakikishe mzozo ikiendelea, sijui shamba ni ya nani, for the time being huu uwanja tumeamua kama serikali hii watoto waendelee kuchezea hapa, tukiendelea kutatua. And please make sure, nasikia kuna vijana wanakuja kuzuia watoto kucheza. Don't allow those young men to disturb our children, si ndio? Then kuna hiyo shule Moha anasema inaitwa nini Moha? Eh? Eh? County Commissioner, mambo ya hiyo shule tuliongea na RC aliondoka. Kiwanja ni ya shule, court order iko. So wewe from tomorrow na watu yako mwende msimamie ujenzi uanze, si ndio? Yeah. Na sio hiyo, wacha mjumbe akuja mketi pali yote iko shamba ya shule na mheshimiwa ako na pesa ya kujenga, hao watoto ni wetu. Wewe upange na watu yako, hiyo ndio kazi yako na security, kusimamia ya kwamba watoto na shule wasihangaishwe na mtu yeyote. Si tumekubaliana? Please make sure. Si hiyo ni sawa sawa? Shule ijengwe isijengwe, watoto wasome wasisome, watoto wacheze kwa hii uwanja wasicheze. Mimi ningetaka kujua ni nani anaweza kusimamisha watoto kucheza. Wewe sasa, kama ni mtu ya kutafuta kura, ukisimamisha watoto wacheze, si wewe uko na mchezo wewe? Wazazi, akina mama, mtakubalia mtu yote kusimamisha watoto kucheza? Na nyinyi mko na nguvu sana, si mnajua? Pale kwa debe nguvu yenu iko kali sana. Kwa hivyo nyinyi pia muhakikishe tumefanya yale ambaye inatakikana. Kwa hivyo mimi nimetoka mkutano, nilikuja asubuhi. Msikize hapa akina mama na wazee na vijana na watoto. Hii pwani hii kumejaa madawa ya kulevya na imeumiza watoto wetu, si ndio? Na hii mihadarati inauzwa, machifu wakiangalia, polisi wakiangalia, watu ya serikali wakiangalia. Sisi tumesema namna hii. Mimi nimetumwa hapa na rais na niko area hii na sitoki haraka. Tumekuja kupambana na madawa za kulevya. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Na sisi kama serikali tumetoa amri kali, hakuna chief atakaa kwa location yake pamoja na madawa ya kulevya. Lazima mmoja aondoke, either chief aondoke ama madawa iondoke. Na sisi tunasema vile madawa haina akili ya kuamua kama itaondoka ama itakaa. Mwenye kuamua ni nani? Mwenye kuamua ni nani? Kwa hivyo nyinyi machifu msikie, sisi tumetangaza vita kama serikali. Hatuwezi kubali kama serikali mihadarati inauzwa hadharani kwa watoto wetu, tunaona wakiharibika, wakikufa, wakiwa watu ovyo ovyo, na wewe uko na crown umepewa na serikali. Na tumeamua namna hii, mnisikize mkiwa hapa Mombasa. Au polisi yetu akiharibu kazi, tumeamua hakuna mtu anaenda transfer, kwa sababu akienda transfer anaenda kuharibu kwingine, na huko ni Kenya. Tumeamua ofisa ya polisi wowote ambaye atashindwa kufanya kazi akwende nyumbani akapumzika kwake. Na kwa hivyo hapa Pwani, Regional Commissioner hapo hapa nimewapatia wiki 2, 2 weeks. Tunataka kusikia wale mabarons, wale wenye maneno ya madawa, mabwenyenye, wenye tumbo kubwa na magari kubwa na manyumba kubwa. Tunataka kusikia wamewekwa pingu, wamesimamishwa kwa bao kotini. Hatuwezi kubali matajiri wachache waumiza watoto wetu. Na tumemwambia polisi, kama wao wanaogopa hiyo watu, huna budi kuwa kazini, wewe uende nyumbani. Polisi tumewapatia kila kitu, wako na uwezo, wako na sheria, wako na bunduki, wako na kila kitu, wako na pingu, wafanye kazi yao. Na wakishindwa watuambie wameshindwa. Lakini hatuwezi kubali hao watoto hapa Mombasa, hapa katika region ya Pwani, hii maneno imefika mwisho, hatuwezi kubali tena. Na hiyo maneno imekuwa ngumu kwa sababu maofisa wetu wamekuwa wazembe, wamelala kazini, si ndio? Si hata nyinyi mnajua wamelala kazini. Tumeambiwa waamuke wafanye kazi, lakini we cannot accept that situation again because hawa watoto hawa lazima tuwalinde kama serikali, tuwachunge. Hao ndio kesho yetu. Tukikubalia madawa ya kulevya iletwe kwa hii watoto, tutakuwa tumeanguka kama taifa, na hiyo ni mambo ambaye hatuwezi kubalia. Nikimalizia, ninajua iko watu wetu wale officials ya UDA ambaye ni wa chama tawala ambaye inaongozwa na Rais William Ruto, nikimsaidia nitakuja hivi karibuni nikija kuangalia hii maneno ya vita dhidi ya madawa ya kulevya imefika wapi. Nitarudi hapa baada ya wiki 2, na sitakaa sana, nitakuwa nikienda siku 4 ninarudi mpaka hii madawa tumalizane naye. Mnataka nirudi nisirudi? Nirudi nisirudi? Hata kama ni kupiga hema hapa, nitapiga hema hapa, kwa sababu hatuwezi kubali hii maneno ambayo inaendelea hapa Pwani. Ni maneno ya aibu. Madawa inauzwa kila pahali open, hakuna mtu naogopa. Polisi wanapita tu, machifu wanapita tu, kila mtu anapita kama hakuna makosa yanafanyika, na iko sheria, na hiyo hatuwezi kubali. Kwa hivyo watu wetu wa UDA tutarudi tuweze kupanga maneno yenu. Kwa vile nimeona mheshimiwa amejaribu sana, tumesema hata sisi kama serikali tumsaidie kidogo. Kwa hivyo nimekuja na pesa ya kusaidia hii shule shilingi milioni 3. Na wewe Moha uongeze ile ingine. Wapi mwalimu mkuu? Huyu mwalimu mnasema akae kidogo. Amefanya kazi nzuri sana. Tena masaa yake imefika, saa ile shule imerembeka, si ndio? Haya, tutakubaliana aendelee mwaka moja ndio apange mambo ya hii shule. Tumekubaliana. So Mohamed Ali mheshimiwa, hiyo ni milioni 3, na wewe uongeze uendelee na kazi. Tumekubaliana. Watoto mpo? Mko sawa? Mnaheshimu wazazi? Mnaheshimu walimu? Mnatia bidii? Sasa vile nimekuja, mngetaka tufanye namna gani? Nipange nyinyi kidogo? Nimpangie bash kidogo? Mnapenda soda? Mnapenda soda? Soda gani mnapenda? Mnapenda Fanta? Lakini mwalimu ameniambia mkuli mkate. Mnakula mkate? Haya, vile nimekuja na niko area kwa sababu ya hii watoto, nipange soda yao na mkate na nini, nitapatia mwalimu shilingi 200,000 kwa hawa watoto wetu ndio waweze kusherehekea. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana Mheshimiwa wetu Mohamed Ali, tunafurahia kazi yako. Rais na mimi tunakuheshimu, na mimi nauliza watu ya Nyali wakushikilie. Mtamshikilia mheshimiwa? Mtamshikilia mheshimiwa? Haya, mwalimu, ndio hiyo 200,000 kwa hao watoto.
Asante sana. Kwa hivyo ati basi hiyo tutaongea na mheshimiwa polepole. Wacha kwanza tumalize nyinyi madarasa, tutaenda tuna utaratibu, tumalize madarasa, tupange hii uwanja, alafu tutaona vile tutafanya. Kwa hivyo mimi nikimalizia yangu ni kusema watu ya Nyali, asanti sana kwa huyu Mheshimiwa Mohamed Ali mlichagulia, mlitupatia kiongozi wa maana, anasaidia rais na mimi pale bunge, anakuwa pale na debate nzuri, na sisi tunaomba mumshikilie, na kama atakuwa na matarajio ya huko mbali, huko mbele, pia mumshikilie. Mtamshikilia? Mtamshikilia? Kwa hivyo yale yote tumepanga, mtasikia kivumbi mambo ya mihadarati. Mtasikia watu wanasombwa moja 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 moja, nyinyi mnyamaze, si ndio? Mnataka tuwasombe tusiwasombe? Eh? Kwa sababu kuna mambo hatuwezi kubali, na tutarudi hapa kwa mambo zingine za maendeleo from time to time. Watu ya Nyali, asanteni sana, tunawapenda sana. Mungu awabariki, asanteni sana. Thank you very much.
Haya basi, sasa tuweze kuwa wima.